Nitatengeneza nyusi zangu kama ambavyo tuliona jinsi ya kutengeneza nyusi. Kwa hiyo nitachana nyusi zangu vizuri kwenda mwelekeo ule ambao mimi nautaka. So previously tuliona namna gani ambavyo unaweza ukatambua sehemu za nyusi, and hakikisha kwamba nyusi yako inakuwa ina sehemu zote tatu, iwe na mwanzo, kwenye kona na kwenye mkia. Kwa hiyo hakikisha sehemu zote hizo tatu zinakuwa zinaonekana very clear. What follows ni kwenda kwa ajili ya kuanza kupaka eyeshadow. Eyeshadow ambayo tutaenda kuitumia kwa leo ni hii eyeshadow kubwa, lakini sio lazima ukawa na eyeshadow kubwa namna hii. Unaweza tu ukawa na eyeshadow ndogo kulingana na rangi ambazo utakuwa unazihitaji. So kwa ndani ni kubwa, kwa ndani ni kubwa, you can see. Kwa hiyo huwa napendelea kuikunja kulingana na upande upi ambao naenda kutumia. Kwa hiyo eyeshadow yetu ipo namna hii. Kwa hiyo nitaenda kuanza kupaka and I'll show you namna gani ambavyo tutaenda kuachieve look ya leo ambayo tutakuwa tunaifanya.
I like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around. We're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here.
Kwa hiyo itakuja kukaa namna hiyo. Baada ya hapo nitaanza kusogeza kwa mbele kidogo ili niweze kwenda kutafuta mstari ambao baadaye tutakuja kuukata.
So keep on blending. Siri ya eyeshadow kukaa vizuri ni kuendelea kublend. Kwa hiyo endelea kublend vizuri kabisa. Hiyo ni rangi ya orange.
Okay, baada ya kumaliza hapo tutaenda kuanza kupaka transition color number 1.
Kwa hiyo mbali na kublend pia hakikisha una brush nzuri. Yaani eyeshadow ikae vizuri ni kuwa na brush nzuri. Kwa yote ambaye anahitaji msaada wa brushes, sijui kujua brush nzuri, sijui nini, tafadhali you are warmly welcome. Naweza kukusaidia and dukani kwetu pia zipo. Nilivyofanya kwenye jicho langu la upande wa kushoto, nitafanya pia upande wa kulia. Nitahakikisha transition color zangu zinakaa vizuri na zina pop vizuri kabisa. Nitaziblend fresh kabisa from the same palette. Dears, ukiona kwamba sijataja palette, yani hii ndo palette ambayo naitumia kwa sasa hivi. Almost looks zangu zote natumia palette hii kwa sababu ni kubwa na sitegemei kama itaisha leo wala kesho.
Kwa hiyo hakikisha una blend vizuri kabisa. Kwa hiyo nitaenda kuchukua rangi ya orange kama unavyoiona hapo kwa ajili ya kuja
Thank you so much kwa wewe ambaye umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, and tunaendelea kujifunza kila siku, kila siku mambo yanakuwa ni mapya.
kukazania kwa juu rangi yangu iende kakae vizuri.
Kama una tatizo lolote, tafadhali usisite kuniuliza, usisite kuweka kwenye comment section. And tunatoa madarasa pia kwa live class pamoja na online class. Yeyote ambaye atakuwa na uhitaji, namba zipo katika description box. Ukataji wa crease inatofautiana kulingana na jicho, lakini the simplest way ni kuweka kwa hapo chini kisha ukakodoa kwa juu, na pale ambapo itakuwa imejirudia kwa juu, hapo ndipo ambapo tutaenda kuanza kukatia round yetu. Kwa hiyo umeona the simplest way. Kwa hiyo usipate pressure sana kuona kwamba huwezi ukajua crease line yako iko wapi. Nimekuonesha the simplest way ambayo unaweza ukakata. Pia hii half cut crease inakuwa inatofautiana kulingana na style ambayo wewe utakuwa unahitaji. Kwa leo nimekuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukafanya half cut crease nzuri kwa bibi harusi na apendeze zaidi kulingana na jicho ambalo atakuwa nalo. Dears, this style Ni nzuri sana hasa kwa bibi harusi au kama wewe mwenyewe utakuwa unahitaji kupaka kwa ajili ya kwenda sehemu yoyote, hasa kwa ajili labda umealikwa sehemu, unaweza ukapaka na ukapendeza sana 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 sana. Kwa hiyo please subscribe, kisha tuendelee kuwa pamoja katika learning process yetu, na utajifunza mambo mengi sana sana, and I promise hautojutia kusubscribe hapa na uta enjoy zaidi. And kwa wewe ambaye hujanifollow katika Instagram account yangu ni tunu_designs kama inavyoonekana hapo. Please follow me for more updates and tell a friend to subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications punde tu ninapokuwa nimeweka video mpya. Kingine cha kuzingatia, hakikisha una spend more time katika kunyoosha round yako, kwa sababu hii style inakuwa nzuri zaidi pale ambapo round inakuwa imenyooka. Hakikisha mstari wako unanyooka vizuri kabisa. Apart from that, usiweke maconcealer mengi kwa sababu inaweza kuwa inajikata. Na ukiwa unajaza rangi juu ya concealer, hakikisha una tap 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 tap, usiblendi. Hakikisha una pack, yaani tuseme kwamba irundike rangi yako ili iweze kukaa kwa uzuri zaidi. Rangi ya mbele nitaenda kutumia yellow kama unavyoiona. Kwa hiyo na yenyewe nitaipack na kuhakikisha rangi zangu zinakaa vizuri. Baada ya hapo nitaenda upande wa glitters, nitaweka glitters zangu fresh kabisa.
Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time.
Okay, baada ya hapo tutaenda upande wa eyeliner. Eyeliner ambayo naitumia ni hiyo, ipo katika mfumo wa maka. Kwa hiyo ni eyeliner moja kwanza ni waterproof. Ni eyeliner ambayo hata kama ukifungua jicho haitoenda kukuchafulia eyeshadow yako kwa juu. Pia ni eyeliner ambayo inachonga vizuri kabisa jicho kiasi kwamba eyeliner yako inabakia kuwa nzuri kabisa na ina shape jicho lako. So kwa yeyote ambaye anahitaji pia zipo dukani, kama utakuwa una uhitaji wa eyeliner hii, karibu sana.
Now baby, just go ghost. Hey. You called, I let you in and four walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, 'cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear.
Ni the best eyeliner pia katika uchongaji wa jicho kwa mbele. Yaani inakuchongea jicho kwa mbele vizuri kabisa kiasi kwamba hauna haja ya kurudia mara mbili mbili. So please guys, subscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote punde tu ninapokuwa nimeweka new video, you'll be notified. Hello Tunu Designs, I upload new video, please go and check it. And thank you so much kwa wewe ambaye umesha subscribe. Okay. Kwa hapo macho yetu yako tayari, so utaona mwonekano wangu wa mwisho, na huu ndo mwonekano wa mwisho ambao nimefanya uso wote.